Kanisa kazi yake ni kushika watu kila Sunday, kila weekend, kila weekend. Kila weekend lazima mazishi. Kila weekend kila mazishi. Sasa Shiro wa Oakland akiongea, nyinyi mnasema huyo mama ni kama mwenda wazimu. Wapi? Nyinyi ndio mmetuma focus makanisa, mnapendaga tu kwenda kuzika watu. Hiyo ndio title ya kanisa. Ndio wewe uendage kanisa upate mtu wa kukusika. Ati sasa nitaendaga kanisa nipate mtu wa kunisika. Kanisa kazi yenu ni kushika watu. Na muwezi ambia watu wasitembee na gari moja wakati mko kwa kanisa. Hapo ndio familia inafaa kuanzia, mnaanza kuvunjia familia. Watu kama hawa walitoka kwa nini mahali pamoja. Maybe wanaenda kanisa moja. Na hiyo kanisa yani unashindwa wa Kenya tunaelekea wapi? Where are we going? Kama kanisa nitawalaumu sababu nyinyi ndio mtapokea hii mili. Makanisa ndio itapokea hii mili. Na kila Sunday wako kwa kanisa wakiimba nyimbo. Lakini hawaambii watu ukweli. Vitu zingine ni inevitable. Si lazima zifanyike. Lakini kanisa imejifanya ni kupokea pesa tu, kupokea pesa tu, kupokea pesa. Toa nikubariki, toa nitakushika. Hizi ma accident ziko huku mingi kila wakati. Hamutachoka na kushika kanisa. Hamujiulizi ni nini kinaendelea. Kazi yenu ni kulaumu Shiro wa Oakland akiwa huko US, huko Maryland. Mtamlaumu mpaka lini? Na hao mapasta ndio wanaenda kushika hawa watu sasa wamepata accident. Kanisa imeshindwa na kazi. Nyinyi ndio mstrategize wafuasi wenu kanisa, muwaambie ukweli. Ukienda safari wacha kupepana watu 10 kwa gari moja. Hizi gari zimetengenezwa na mikono ya watu. Hizi zimetengenezwa na mikono ya watu. Mbona tunaonanga wakubwa, mkubwa anabebangwa peke yake? Kwa nini mkubwa asiingize familia yake hapo wakati anaenda shughuli? Sababu anajua kuna adui wengi.